Kawa kama ilivyo ada ndani ya nyumba tena. Leo tuko na miongoni mwa kazi yetu bomba sana, tukiwa tunasonga mbele ni katika sehemu ya tatu, na baada ya kumaliza tu sehemu ya pili, ni baadhi ya matukio ambayo tumekutana nayo katika sehemu ya tatu. Hivyo hebu tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya pili na kujua nini ambacho kinajiri katika mzigo mkali sana pa. Mimi naitwa Faru DJ kutoka GC Production, jumba la burudani pale ndo nyumbani, ni kama kawa kama kawaizo. Leo tunaanzia katika ofisi ya walimu pa. Tunamwona madam ambaye anafahamika kwa jina la Modola akiwa ndani katika chumba cha ofisi, lakini pia wanaingilia wenzake. Anasema imekuwa inawachukua muda sana pale ambapo nakuwa nahitaji kujadili jambo la msingi sana na nyinyi. Mmekuwa ni watu ambao hamuonekani kama kunipa sapoti juu ya kile ambacho nakifanya. Anasema nyie ni walimu ambao ni kama wapya tu na hamna uzoefu juu ya kile ambacho kinaendelea katika hii shule. Kuna mambo mengi sana yametokea katika hii shule na nadhani nyie ni miongoni mwa watu ambao hamjui zaidi. Hivyo naombeni mnipe muda mimi ili niweze kuelezea kwa kina ni nini ambacho kimetokea katika hii shule. Na mara baada alikuwa anahitaji kuambia juu ya kile ambacho amepatiwa kazi na alihitaji kuwashirikisha watu hao, lakini walikuwa ni watu ambao hawamzingatii sana kwa kile ambacho anakisema. Basi moja kwa moja sisi natutoa pale na tuleta katika eneo la darasa huko. Katika eneo la darasa tunamwona bibi ambaye anafahamika kwa jina la Mate akiwa amechili, yani ametuliwa sana. Wanafunzi mbalimbali wanaingia katika eneo la darasa Tala, yani Bintibu, lakini alifanikiwa kumtega Jojo. Akamwambia, kwani unaonaje? Ina maana unaitaka show? Lakini kibonge ambaye anafahamika kwa jina la Anne leo aliweza kumzuia rafiki yake Jojo asije akaleta fujo aina yoyote, kwa sababu aliona ni kama kitu ambacho hakina maana zaidi. Cha msingi ni atulie tu na aweze kupotezea. Lakini upande wa pili tunakutana na ile ile story ambayo tulikuwa tumeianza mwanzoni. Mwalimu ambaye anafahamika kwa jina la Madola alifuata mkali ambaye anafahamika kwa jina la Kevo. Hiyo Kevo nimempa mimi, kwa hiyo usichanganyikiwe sana. Asema nimejaribu kuangalia wewe ni miongoni mwa walimu wa kiume katika hii shule na nilikuwa na imani unaweza ukasupport kwenye kile ambacho nakiambia, na lazima tuhakikishe tuwatengeneza nafasi ya kuweza kuzuia kile ambacho kinatokea, kwa sababu tofauti na hapo mambo yataendelea kuwa magumu zaidi. Lakini pamoja na kwamba nimekuwa nakupa ushauri, shida yako wewe ni kwamba unajifanya ni mtu ambaye unajua sana, yaani uko intelligence na ni mtu mwenye genius. Siwezi kufanya kazi na watu aina hiyo. Basi moja kwa moja pia mkali aliweza kutolewa nje asipewe nafasi ya kufanya kile kitu. Sasa ndo sisi inatupa upande wa pili, tunakutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Mate na yule mteja wao ambao anampatiaga unga ule. Ambaye lazima uangalie hiki kwa umakini sana, kwa sababu kuna wakati ambao unakuja hatutaweza kuzuia juu ya hiki ambacho kinatokea. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kimerekodiwa na hii simu hatuwezi kujua bibi Mate alitoa wapi. Hebu twende mbele tutaelewa burudani nataka nini. Sasa leo katika eneo la darasa yuko yule teja yule bibi ambaye anatumia sana madawa ya kulevya. Leo alikuwa anaongea na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Priska. Anamwambia kama unahitaji mzigo unaweza ukapata, na mimi nina umo humo darasani. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa ulipie tu. Asa anambia katika hii shule wauzaji wa hii bidhaa wameshakuwa wengi sana. Ina maana hata bibi naye pia anajihusisha na uuzaji wa ile bidhaa. Kumbuka na rafiki yake na Melti huyu, lakini anadai kwamba naye ana mzigo anaweza kumuuzia bibi. Basi moja kwa moja sisi natutoa kule na tuleta upande wa pili. Hapa tunakutana na walimu Modola pamoja na yule Madam Mogecho akiwa anaendelea kupiga stori 1 2 3. Madam anajishebedua kweli, anampigisha stori Madola, lakini Modola anazidi kumkejeli tu. Basi moja kwa moja tukitoka katika ile eneo tunakuja katika eneo la darasa. Leo tunapata nafasi ya kumwona mama wa Bible, mama wa kitabu, mama mwenye upako wake mwingi sana. Anasema leo nimekuja kwa surprise ya kupa chakula, lakini pamoja na kwamba nahitaji kupatia kichakula, naomba unisikilize kwa lile neno ambalo nahitaji nikupatie wewe. Kama utakuwa tayari utaweza kula chakula changu. Basi bibi ambaye anafahamika kwa jina la Jojo aliweza kukubali ile ofa. Akasema sawa, ndaweza kufanya kile ambacho nakitaka, cha msingi tu umeshaniletea chakula. Huyu bibi alikuwa anahitaji amuulize vitu fulani huyu binti, lakini pia alikuwa anahitaji ampigishe neno kidogo ili asije akawa ni mtu ambaye ana behave vibaya zaidi. Lakini mwisho wa siku alishindwa kuelewana, hatimaye bibi akachukua chakula chake akaondoka na mambo yake ya kimaombi maombi baba. Basi unaombea moja kwa moja sisi na tutupa upande wa pili kwenye utamu kunoga, utamu kupendeza zaidi. Leo amefumaniwa tena na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Sinti. Mkaliba Naba anamwambia ni nini ambacho kimekufanya uweze kuingia katika ofisi yangu? Sinti anamwambia mimi naijua hiyo, lakini na imani kwa njia ya maombi tutaweza kuepukana na hicho ambacho mlikuwa mnahitaji kukifanya.
Kwa hiyo hebu tumpe Mwenyezi Mungu atupe nafasi tuweze kuombea juu hicho kitu ambacho kilikuwa ni kama pepo kimeweza kuwakumbanya. Hasa humo ndani naambia ulikuwa umeanza upako sasa. Yaani kwamba bibi anakemea, anasikia kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike hapa ni kama pepo tu. Sasa ikabidi walikuwa hawana namna, sasa ikabidi waanze kumsapoti kwenye kile ambacho anakifanya. Lakini maombi yakiwa yanaendelea moja kwa moja na kuingilia Chibonge ndani. Akakuta watu wanapigishwa maombi kinyama nyama. Sasa anajiuliza ni nini ambacho kinaendelea hapa, au kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya Sinti pamoja na Priscilla. Lakini Chibonge aliweza kugundua, akamwambia mbona mnafanya vitu ambavyo yani havi make sense? Ni nini? Lakini bibi Sinti alisema anahitaji kuhakikisha na wanyoosha hao kwa maombi, kwa sababu nadhani kuna vitu ambavyo wamefanya viko sawa, lakini kwa njia ya maombi tutaweza kuviweka sawa. Kamzozo wako. Yale mkali Bainaba ni kwamba amini kile ambacho kinatokea. Nakumbuka target yake saizi ni kumpata bibi ambaye anafahamika kwa jina la Sinti, lakini mambo yamezidi kuwa magumu sana. Basi ukiachana na ile siku ile, tunakuja katika siku nyingine. Leo mkali alikuwa anahitaji kuongea na bibi mambo mawili matatu tu, lakini unaambia kilikuwa ni kizaazaa kwa sababu mkali tayari alikuwa anahitaji kumwambia Sinti mambo fulani ili aweze kuyaweka sawa na achane na hizo biashara ambazo anamletea zina maloleo. Yaani ni kwamba kiufupi mkali kuna jambo alikuwa analihitaji. Lakini mwambie ilikuwa sio siku ya riziki kwa sababu aliweza kuingilia sasa wale wapenzi wawili ambao ni wapenzi wa zamani wa ticha ambaye anafahamika kwa jina la Bainaba. Ila maana hao moja kwa zote wameshaweza kuharibu shughuli juu ya kile ambacho kitakiwa kitokea hapa. Bwana, hii tunaunganisha wala ambapo tulikuwa tumeishia sasa. Cha msingi endelea kutulia na kuendelea kuenjoy burudani bomba sana. Waambie leo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Jojo alimuona Sophie akiwa ni mtu ambaye anaonekana yuko sawa zaidi, hivyo aliweza kumfuata ili aweze kupiga stori mbili tatu. Akamwambia Sophie, kwa wakati huu nimekuona pia umekuwa ni mtu ambaye uko bomba zaidi. Sophie akamwambia ni kweli, jua hicho ambacho nakisema rafiki yangu Jojo. Unajua kuna mambo yamejitokeza, lakini sidhani kama itakuwa ni vizuri sana kumwambia kila mtu. Unajua pamoja na kwamba yale yameshapita, lakini pia mwalimu mwingine wa kiume ananihitaji mimi na anasingizia kwamba mwandiko wangu mimi hauko poa, hivyo anafikiri ni sababu pekee inayoweza kaniweka katika mtego. Anaambia usiwaze sana juu ya hicho kitu, mimi tahangaika na kujua ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kuweza kupambana na huyu mwalimu ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Lali, ila mimi namuita Kevo Baba. Aambia basi haina shida, mimi nitachukua time yangu kuhakikisha najua tunafanya nini ili kuhakikisha tunaweza kumkomoa huyo mwalimu, kwa sababu hawezi kukufanya ukose nafasi ya kuwa na furaha kwa sababu tu ya kulazimishwa kimahusiano na mtu ambaye yuko tayari. Basi moja kwa moja sina tutupa nje kwa yule bidada ambaye waga kazi yake ni kubwea unga baba. Leo alifika katika eneo moja, aliweza kuweka kitu fulani ambacho ni kama kikopo maalum hivi, lakini pindi alipokuwa anaweka kile kitu kuna watu waliweza kushuhudia tukio lile. Lakini unajua kuchukua muda aliweza kufika Kibonge sasa yule rafiki yake na Jojo. Baada ya kufika katika lile eneo, alionekana pia anabeba kile kitu ambacho kilikuwa kimewekwa sasa. Ina maana kuna mchezo ambao umebadilika zaidi kwamba katika shule wameongezeka wauzaji wa hizi mambo. Sasa moja kwa moja ndo sina tuleta upande wa pili ili kujua ni nini ambacho kilitokea kabla ya pale ambapo tuliona katika sehemu safi ya tatu. Asema mimi nafikiria mwalimu kuna kitu anahitaji kufanya na huyu bibi ambaye anafahamika kwa jina la Sinti. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali Bainaba afanikiwe kutuongezea mke mwenza wa tatu. Kinachohitajika lazima tupambane kwenda kuzuia asije akafanikisha kupata nafasi ya kumshawishi binti ambaye anafahamika kwa jina la Sinti kimahusiano, wakati sisi dalili tunazijua na namna ambayo inaendelea hapa tunajua. Hivyo nachohitaji tufanye kitu kimoja, kumwaibisha Bainaba asije akafanikiwa kumuingiza kingi bibi Sinti. Ndio pale sasa ambapo tuliwaona wawili wameweza kuingia na wamekuta Bainaba akiwa anaongea na Sinti. Asema nashukuru sana kama mmeweza kupata nafasi ya kuja humu. Nafikiri tunaweza tukafanya maombi kwa pamoja tu. Unaambia mle ndani alianza maombi na maana mchezo umeshaungua baba. Moja kwa moja sina turusha upande wa pili huko. Ikiwa ni siku nyingine sana asubuhi na mapema, leo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Meti akiwa na rafiki yake anasema kwa kile ambacho nimekiona sidhani kama kilikuwa ni kitu bomba zaidi shosti. Na mtu ambaye amekifanya kile kitu si yuko hapa. Kwa nini tusichukue nafasi ya kupambana naye? Wanamzungumzia yule Chibonge sasa ambaye anaonekana aliweza kutoa vile vidonge ambavyo vilikuwa vimehifadhiwa katika lile eneo.
Anasema kwa saizi hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu inaweza katuletea hatari na kitu ambacho kikatufanya tukose nafasi ya kuendelea na masomo. Sasa lazima tuhakikishe tunaweka mipango ya kuweza kujua huyu ndege tunamkamata katika tundu gani. Basi waliweza kukubaliana vichaa wawili au marafiki wawili. Moja kwa moja Sindo na tutupo upande wa pili wa madam ambaye anafanya upelelezi, yani Modola akiwa na bibi ambaye anamwamini sana katika upelelezi, yani chawa wake huyo. Anasema tumejaribu sana kupambana na watu, lakini hatima baada ya kuweza kuwatambua imeonekana umekuwa ni mtu ambaye unalegalega tu juu ya kile ambacho nilikuagiza kwa mara ya kwanza. Wahusika ni hawa wawili, yani bibi Emeti pamoja na rafiki yake. Sasa kwa nini umeshindwa kuwa unatafuta nafasi ya kuweza kupata ushahidi ambao tunaweza tukawatia mbaroni? Wewe bibi alimwambia anajaribu sana anavyoweza, lakini kumekuwa na ugumu kidogo madam. Madam akacheka sana. Of course nimeanza kuelewa nini ambacho namaanisha, kwa sababu inaonekana uko serious na ile kazi ambayo tulikuwa tunahitaji kuifanya vema. Na kwa sababu nashindwa kuwa serious na hiyo kazi, hii itanifanya mimi nishindwe kukutreat katika ubora zaidi. Nitakutreat vibaya na ile furaha ambayo nilikuahidi itakuwa ni ngumu sana kuipata. Hebu kaa pembeni na uende zako huko. Basi moja kwa moja sina tulusha nje huko, tunakutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Jojo. Lakini leo Chibo Chibonge Ani, yani huyo ndo rafiki yake anaitwa Ani. Anaambia kuna kitu niliweza kukiona juu ya vile ambavyo wao wanavifanya wao, na mimi niliweza kutoa pamoja pia na kuweza kuhakikisha nachukua ushahidi juu ya kile ambacho kinafanya. Basi naambia Chibonge kuna vitu havirekodi katika simu yake, moja kwa moja aliweza kumuonesha. Sasa ilikuwa ni ile time yule bibi alipokuwa anaficha kile kitu, na yeye ndipo akaenda kukitoa. Anasema sijajua hawa wanafanya vitu vyote hivi kwa sababu gani, lakini mwisho wa siku bibi ambaye anafahamika kwa jina la Jojo alisema hebu nipatie hiyo simu, nahitaji kwenda kuwapa onyo na kuambia kwa hiki ambacho wanafanya ni kitu hatari sana. Anasema sijajua ni nini ambacho kinaweza katokea kwa upande wako Jojo, lakini wanatakiwa makini zaidi. Basi Chibonge ania aliweza kuachwa hapo, na bibi moja kwa moja aliweza kumfuata yule binti ambaye waga anabwea unga. Sasa anaambia kwa hiki ambacho umefanya kitakuja kukupeleka kwenye hatari moja ambayo itakuja kuwa mbaya zaidi. Hebu tafadhali naomba uniambie ni kina nani ambao wanajihusisha na hii biashara. Hiyo inaweza ikakufanya ukae katika mara safi zaidi. Lakini bibi alimwambia kitu kimoja, bwana, hicho ambacho unahitaji kukitafuta ni kitu kigumu sana. Hata mimi ni mtu ambaye naagizwa tu, lakini kama utaendelea kuamini unaweza ukakiweza hicho kitu, itakuja kupelekea kwenye hatari moja kubwa sana. Aambia na mimi sifikirii kama na nafasi ya kuweza kukusaidia wewe, ila hakikisha unakuwa makini tu juu ya hicho ambacho nakifuatilia. Bwana, basi tutakuwa tuna mengi sana katika sehemu safi ya tatu ya mzigo ambao unafahamika kwa jina la Final Year, ukiwa unapigwa na Faru DJ kutoka GC Production, jumba la burudani pale. Cha msingi hakikisha unaendelea kushare, kulike, kucomment, kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia na kutujuza zaidi ni nini ambacho unahitaji kiboreshwe au kiongezwe. Si tupo kwa ajili yako. Ilikuwa napigwa live kutoka GC Production, jumba la burudani pale ndani ya nyumba tena alikuwa ni Faru D. Hebu tukutane katika sehemu safi ya nne ili kujua ni nini ambacho kitaendelea kujiri. Hii nitaipiga mwanzo mwisho. Kwa hiyo cha msingi hakikisha kila siku ya Jumapili, Jumatatu na Jumatano unakuwa live katika YouTube ili kuweza kupata mwendelezo zaidi wa mzigo mkali sana wa Final Year. Pia unaweza ukabonga na namba hizo hapo ili kuweza kurushiwa live katika mfumo wa Telegram au wa WhatsApp, movie yote ikiwa full bila chenga na ni full HD. Asante sana kwa time yako. Leise, chao.